أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. والذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله. والله لا يهدي القوم الظالمين.
Ifuatayo ni tafsiri ya aya nilizosoma kutoka katika Suratul Juma, aya ya kwanza hadi ya 6. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwingi wa ukarimu. Vilivyomo katika mbingu na vilivyomo katika ardhi vinamtukuza Mwenyezi Mungu, mfalme mtakatifu, mwenye nguvu, mwenye hekima. Yeye ndiye aliyemuinua mtume katika watu wasiojua kusoma, atokaye miongoni mwao, anawasomea aya zake na kuwatakasa na kuwafunza kitabu na hekima, na ingawa kabla kwa hakika walikuwa katika upotevu dhahiri. Na kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao, na yeye ni mwenye nguvu mwenye hekima. Hiyo ni fadhili ya Mwenyezi Mungu, atampa amtakaye, na Mwenyezi Mungu ni mwenye fadhili kuu. Mfano wa wale waliopewa Taurati kisha hawakuichukua ni kama mfano wa punda anayebeba vitabu vikubwa vikubwa. Ni mbaya mfano wa watu waliozikadhibisha aya za Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hawaongozi watu wa dhalimu. Assalamu alaykum.
Sana Sasa ninamkaribisha
Ufuatao ni utenzi ambao ulitungwa na mwanzilishi mtukufu wa Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam, akiwa na shauku na jazba na huba na mapenzi ya kumsifu Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaanza kwa kusema: Muhammadi muongozi, ndiye wetu kiongozi, aloleta nuru hizi, mpenzi wangu mie. Walotumwa na Latifu, wapita na kitukufu, Bali mbele ya Raufu kiumbe bora ni yeye. Waja wote wa zamani kawapita kwa yakini, kwa uzuri na hisani, ndiye mbala mwezi yeye. Ndiye mwezi kwa uzuri na kizani yubaduri, kula jicho la hafiri kivutika na nuru ye. Wote kachoka ndiani, katuvukisha ng'amboni, yunahodha mwenye shani, kwake najitoa mie. Mapazia kaondoa, kaonyesha kula njia, katunga na jalia, ndiye yeye mpenzie. Mpenzi asoneka na yule alofichika, katuonyesha hakika, si mwongozi ghairie. Yu mfalme wa dini, taji la murisalini, yutwayibu na amini, hiyo kweli ni sifaye. Za Mungu zote amri katekeleza kwa ari, kabaini kula siri, neema bora ni yeye. Jicho lake darubini, moyo upo kwa manani, kashika mwenge wa dini, chanzo cha nuru dhatie. Na siri kubwa za dini hakuacha ufichoni, utajiri wa rohoni ndiye yeye atoae. Nuru huyu Muhammadi najitolea fuadi, yeye ndiye ninanadi, sikitumie mbele ye. Nuru huyu Muhammadi najitolea fuadi, yeye ndiye ninanadi, Allah sikitumie mbele ye. Assalamu alaikum. Allah. Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Langu Sheikh Bakri Abedi Kaluta ambaye atatueleza kuhusu mapenzi ambayo anasema Mtume alikuwa nayo juu ya Mtume Muhammad.
وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Wo Peshwa hamara jisse hai noor sara, wo Peshwa hamara jisse hai noor sara, naam uska hai Muhammad, dilbar mera yahi hai. Naam uska hai Muhammad, dilbar mera yahi hai. Muhammad muongozi ndiye wetu kiongozi. Muhammad muongozi ndiye wetu kiongozi, aloleta nuru hizi yumpenzi wangu mie, aloleta nuru hizi yumpenzi wangu mie. Sab pak hain piyambar, ek doosre se behtar, lekaz khuda hai barchar, khairul wara yahi hai. Walotumwa na Latifu wapitana utukufu, bali mbele ya Raufu kiumbe bora ni yeye. Us noor par fida hoon, uska hi main hua hoon. Wo hai main cheez kya hoon, bas faisla yahi hai. Nur huyu Muhammadi, najitolea fuadi, yeye ndiye nadi, mie si kitu mbele. Hizi ni beti chache Zilizoandikwa katika lugha ya Kiurdu na Hadhrat Masihul Maud alayhi salatu wassalam kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama mmevyosikia tafsiri yake kwa Kiswahili kama ilivyowekwa katika muundo wa kishairi na Sheikh Jamil Rahman Rafiq. Kulikuwa kule Pakistani na wakili mmoja, rafiki yake mmoja ambaye alikuwa ni adui wa Ahmadiyya, na yeye alikuwa ni msomi sana.